Swala la mwisho kwa leo, muulizaji anasema mashekhe wetu wa Ibadhi wanapomtaja Sheikh Ahmed Al-Khalili, mufti mkuu wa Oman, wanaanza na neno samahat. Nini tafsiri ya neno hili? Nimeuliza karibu watu watano. Almuhim, anauliza maana yake neno hili ambalo linatajwa anapotajwa mufti mkuu wa Oman hafidhahullah wa raa. Neno samahat linamaanisha ukarimu na wepesi wa tabia, na ni lakabu ya heshima ambayo anapewa alim, na hususan ikiwa ni mufti, na halitumiki kwa maibadhi tu, hata katika baadhi ya madhehebu nyinginezo vile vile mufti wao au alimu wao ambao wanamtegemea wanamwita samahatu sheikh fulani. Kwa hivyo linamaanisha mkarimu, mtukufu, mwenye tabia nyepesi. Basi ni neno la heshima ambalo linatumika katika kumwitia mwanachuoni aliyekuwa mkubwa, ikiwa ni mufti au mwingineo. Wallahu aalam. Tatosheka na haya kwa leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishe kufanya yaliyo mema na yale ambayo anayaridhia, na atutakabalie subhanahu wa ta'ala ibada zetu tutakazozifanya katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na atufanikishe katika kila la kheri, na atupokelee mema yetu tutakayoyafanya. Innahu samiun mujib. Subhanak Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.